Zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Sifanyike kwa ajili ya watu wote. Naomba tuombe. Mfalme wa ajabu, ni wakati mwingine tena mwema tunakuja miguuni pako jioni ya leo. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika pitapita zetu na umetujalia hata jioni ya leo kukutana katika viwanja hivi ili kuleta ujumbe wako. Wacha yale ambayo tutanena siku ya leo hapa yatoke kwako, bali yasitoke kukwetu. Tusamee dhambi na makosa yetu, zaidi mno tuandae ili tuweze kukujua zaidi, ili ujapo mara ya pili mawinguni tuwe katika lile kundi litakulaki. Mapenzi yako yatendeke kutoka sasa. Wacha neema yako ikututoshe kutoka sasa na hata milele, na ni kupitia kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Haya, kwa hivyo tunawakaribisheni jioni ya leo tunapoanza vipindi vyetu. Baada ya kupiga dua, basi hatuna lingine ile kwanza. Lakini siku ya leo tuko na mambo kadha ambayo tungependa kuzungumza. Nataka kuchukua fursa hii nimkaribishe mwalimu wa kwanza takribani 15 hivi aweze kutoa somo, kisha baadaye nitaweza kupata nafasi ya kuingia ili tuweze kupata kuyachunguza maandiko. Kwa hivyo kama umejaliwa kusikia sauti hii, haitakugharimu chochote kukaribia hapa, haitakugharimu pesa yako, haitakugharimu kitu chochote. Ni muda tu wako utatenga ukaribie katika viwanja hivi ili uweze kupata ujumbe. Na sisi vile huwa tunasema kila wakati ni kuwa baada ya kila somo huwa tunaalika maswali. Kwa hivyo kama kuna jambo lolote ambalo tutakalo linena katika viwanja hivi na labda kwa njia moja au nyingine litanguka masikioni mwako visivyo, uko na nafasi ya kuketi katika kile kiti na kutuuliza maswali, nasi vile tutakavyojaliwa tutakujibu sawasawa na maandiko haya. Karibuni mwalimu.
Nimeshukuru mwalimu. Wote mmekaribishwa katika siku ya leo tujifundishe Biblia na Biblia iseme, kwa sababu ukweli ni mmoja. Sasa hakuna kweli mbili. Wacha tusikie neno la Mungu inasema nini. Mwalimu,
Mwalimu, naam.
Mathayo 24 mstari wa 45.
Mathayo 24 mstari wa 45.
Yeah.
Haya, Biblia takatifu inasema hivi, na ninasoma kwa jina la Yesu.
Yeah. Yeah.
Biblia inasema katika 24:35 Mathayo, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Yeah. 45.
45, samahani mwalimu, nasema ni nani basi yule mtume mwaminifu
Ni swali imeulizwa, ni nani basi mtume mwaminifu mwenye akili
mwenye akili ambaye Bwana wake amemuweka?
Polepole mwalimu.
Haya, nashukuru mwalimu.
Ni nani mtume mwaminifu ambaye Bwana amemuweka katika nyumba yake? Kwa sababu watume ni wengi, lakini sasa hapa Biblia imesema ni nani mtume mwaminifu ambaye Bwana atamuweka katika nyumba yake? Sema.
Awape chakula cha wakati.
Kuna chakula cha wakati watu wanafaa kupewa. Sasa ni nani huyo mtume mwaminifu? Sasa tuone nani. Endelea.
Heri mtumwa yule
Heri mtume yule
ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
Wenye tunafanya sasa, kwa sababu mtume mwaminifu anajua chakula cha wakati watu wanafaa kulizwa. Sasa hivi karibieni katika hii mawanja ili tusikie ujumbe wa wakati ambao Bwana anataka watu wauelewe, kwa sababu watume ni wengi ambao wameinuka wanasema mambo ambayo hayako katika Biblia, lakini sisi hapa katika meza yetu tuna vitabu vingi ambazo zinasema ukweli. Ukitaka kujua ukweli, fuateni Biblia na Biblia yenyewe itakufundisha, kwa sababu mwalimu ambaye anafundisha ni Yesu mwenyewe. Anatuambia katika Mathayo 11:28.
11:28 Mathayo.
Inasema aje?
Haya, Pumzi Takatifu inasema 11:25 28.
28.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao.
Ametuita tuije kwake.
Kwa sababu tuko na mizigo mingi katika hii mji wa Nairobi, watu wako na mizigo mingi, lakini sasa Yesu anatuita twende kwake ili afanye nini? Mwalimu,
Na wenye kukulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha.
Tuko na mizigo mizito, tukienda kwake atatupumzisha. 29.
Hiyo hiyo 11:29 Mathayo inasema, jitieni nira yangu, mujifunze kwangu.
Itieni nira yangu, Tujifunze kwa nani? Kwa Yesu. Yesu ndio mwalimu wa kutufundisha. Hatuna mtu mwingine anayefaa kutufundisha pasipo nani? Yesu mwenyewe, kwa sababu ametuuliza nani mtume mwaminifu ambaye Bwana atamweka kwa nyumba yake ili alize watu chakula cha wakati. Sasa hivi unapoangalia katika hii dunia tunayoishi, wengi wanasema unaposoma Yohana 10 mstari wa 10 anatuambia amekuja katika ulimwengu ili tupate uzima na uzima tele. Mwalimu wangu umefika huko?
Yohana 10 mstari wa 10 inasema hivi, mwivi haji ila aibe
Mwivi haji ili aibe
na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Sasa huyo ni Yesu anasema alikuja ili watu wafanye nini? Wapate
Wapate uzima, kisha wawe nao tele.
Uzima tele. Lakini unapoona Mackenzie anasema ibe ili upate nini? Uzima. Lakini Yesu anasema alipokuja alikuja ili tupate uzima, uzima ambao ni tele. Lakini wengi unaambiwa hapa, enda ukufe huko upatane na Yesu. Hiyo ni uongo. Lakini Biblia inasema Yesu anapokuja utapata uzima na uzima wa milele, na ukienda kwake atakufundisha yale ambayo Mungu anataka ufanye. Sasa leo mwalimu wangu, watu wamenufaika kupitia kwa watu wa misaada yao, kwa sababu mapasta wengi wanatembelea Range Rover, lakini wale ambao wanachungwa wanaweza weka silibasi moja hata kiatu kwa mwaka mzima, lakini pesa wao anatembea na magari makubwa makubwa, anasema barikiweni, lakini yeye akitaka nini anasema mchangie. Unaposoma Yeremia mstari wa 5, Yeremia 5 mstari wa 30 mpaka 31 inasema nini?
Yeremia 5
Mstari wa 30 na 31.
30 31. Mwalimu wangu, Biblia Takatifu inasema jambo la ajabu la kuchukiza
Naam. Jambo la ajabu la kuchukiza
limetokea katika nchi hii.
Hapa nchi hii, nchi hizi ni ya Kenya. Kuna jambo ambalo limetokea la ajabu. Tusikie ile jambo ni gani?
Manabii
Manabii wametajwa katika Biblia.
Wanatabiri uongo.
Ukweli wanatabiri nini?
Uongo.
Haya, endelea.
Na makuhani wanatawala kwa msaada wao.
Na makuhani Si watu ndio wanaenda huko. Ukiona mtu ameweka kibanda chake, ameweka picha na bibi yake ambaye anaandika reverend, huyo mwenye unaenda kwa sababu hiyo nyumba ni nyumba yake, kwa sababu ameweka nini? Picha yake huko nje. Sasa manabii hao wanaotabiri wanatabiri uongo na wanatawala kwa nini? Endelea mwalimu.
Na watu wangu wanapenda mambo yao hivyo.
Na watu wangu Si ni watu wanapenda waende hiyo makanisa, na kanisa hiyo sio ya Mungu, kwa sababu asaweka picha yake nje na bibi yake. Wewe ukikuja kwa nyumba yangu upate picha nimeweka kwa ukuta, sio ni kwangu. Sasa ukikuja kwangu, si lazima uchukue yale mapokeo nitakupea. Naye mapokeo watu wamependa yaende hivyo. Sasa hivi tumekuja katika huu uwanja tuwatoe katika hiyo manyumba, kwa sababu hiyo sio nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu yenye inasimamia neno na neno la ukweli. Sasa hao watu ambao ni manabii wanatabiri kwa uongo, Mungu aliwaona kitambo. Sasa hivi wewe ukienda huko, wewe ni stoki, na hiyo stoki akitaka kitu anakuitisha, na akikuitisha, Biblia inasema nini mwalimu? Nimalizie andiko.
Inasema haya, nanyi mtafanya nini mwisho wake?
Naiseme.
Nanyi mtafanya nini mwisho wake?
Kimbieni mpate kuwa salama.
Tukimbie kutoka hiyo nyumba, kwa sababu wanatawala kwa misaada yetu. Wewe unaenda huko mwaka mzima ama miaka, una kanguo kamoja haujaendelea, lakini huyo pasta ameendelea na anakutawala. Sasa Mungu anasema nini? Wale ambao wanaongozwa na watu watapotea. Unaposoma Isaya 8:9 mstari wake wa 16 inasema nini mwalimu?
Mwalimu wangu Isaya 8
Isaya 9 mstari wake wa 16.
mstari wa 9. Biblia inasema hivi: fanyeni ghasia enyi kabila za watu.
Wacha iseme. Isaya 9:16.
9:16. Biblia inasema hivi: ufunge huo ushuhuda, ukautie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu.
Ni 9 inasema wanaoongozwa nao wamepotea.
Kwa maana wanaoongoza watu hao ndio wakoseshao.
Sasa sikia, wale wachungaji ambao wanawaongoza wanawakosesha nyinyi, kwa sababu mmeenda huko wanatawala kwa misaada yenu. Sasa wamewapoteza. Sikia andiko.
Kwa maana wawaongozao watu hao ndio wakoseshao, na wao walioongozwa na watu hao wameangamia.
Sasa mtaangamia mkienda kwa hiyo manyumba ambao wanasema yeye ni reverend. Reverend ni jina la Mungu, lakini sasa mtu amefanya nini? Amelichukua na Mungu anakataa jina lake alifai kuzawa na nani? Ni mwanadamu. Unaposoma Isaya 42 mstari wake wa 8 anasema jina lake atapea mtu mwingine. Mwalimu wangu.
Naam.
Umefika mstari wa 8.
42 42 mstari wa 8, kitabu ni cha Isaya. Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine,
Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, Bwana amesema yeye ni Bwana na utukufu wake hawezi pea mwingine,
wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Hawezi pea sanamu. Sasa mtu yote anaitwa reverend. Unaposoma Zaburi 111 mstari wake wa 9 inasema aje?
111:9, kitabu chake ni cha Zaburi. Biblia inasema amewawekea watu wake ukombozi, ameamuru agano lake liwe la milele, jina lake ni takatifu la kuogopwa.
Ningependa isome kwa Kizungu ndio ilete maana. Psalms 111 mstari wake wa 9.
Haya, Zaburi
111 mstari wake wa 9.
Zaburi 111.
Unapotafuta, watu wengi wamepotea na wachungaji wanaowaongoza ni umbwa bubu, hawawezi waambia ujumbe ambao uko hapa katika picha, kwa sababu wanawaambia eti Danieli na Revelation tutaenda kufundishwa mbinguni. Sasa unapoangalia zikiandikwa kwa Biblia, tunafaa kusoma ama tutaenda kuenda kusomezwa mbinguni? Unaposikia mchungaji akikwambia huu ujumbe umefichwa, sio wa wakati huu, huyo mchungaji anakupoteza. Hii Revelation inafaa kusomwa watu waelewe. Ndio maana kama huwezi jua adui na adui mtakaa na yeye, si atakuua? Ni lazima ujue huyo adui ndio uepukane naye. Hata Biblia inasema mtu mwerevu anapoona adui akikuja mbele lazima ajifiche, lakini mjinga anaenda, wanakutana nao, anamuua, na Yesu hatalaumiwa, yeye mwenyewe atajilaumu. Haya, umepata Psalms?
Zaburi 111 mstari wake wa 9. Mwalimu wangu, naomba nianzie 7 ili ipate kueleweka, ili watu waelewe kwa hili ni jina la Mungu.
Naisema. Anza.
The works of his hands are valid, and the judgment.
Yes. Yes.
All his commandments are sure.
All his commandments are sure.
They stand fast forever and ever,
Yaani zinasimama milele na milele.
and are done in the truth and the uprightness.
Inafanywa katika ukweli na unyoofu.
He sent redemption to his people.
Anatuma uokovu kwa watu wake
He hath commanded this covenant forever,
na ameamuru amri zake milele.
and holy, holy and reverend is his name.
And holy, yani holy and reverend. Yani unapoenda katika kanisa unapata ameandika reverend, yani ni Mungu wako, umeenda kwa Mungu wako. Sasa ona maajabu. Mungu amekataa jina lake, hawezi pea nani? Hawezi pea mwingine. Lakini sasa mwanadamu amechukua jina la Mungu akajiita reverend. Reverend ni jina la Mungu. Sasa kwa sababu wanadamu wanakubali hayo mambo ya wewe hivyo, ndio maana dunia vitu zimekuwa venye zinaendelea kufanyika. Lakini sasa katika huu mji tumekuja kutoa huo uovu na watu wakuwe katika unyoofu wa Biblia na neno la Mungu litatufundisha. Sasa tunapoendelea kufuatilia katika mafundisho haya, wewe ukisikia umekanyawa, kitu iko hapa, ukuje ulize maswali na utapata majibu ili uweze kuokolewa kabla moto ijakuja. Mwalimu wangu, mnapomaliza sasa, watu lazima wajue Mungu wa kweli ni nani, kwa sababu wengi wanaenda kanisa wanasema kuwa tunaabudu Mungu, na swali tunajiuliza, Waislamu wanasema Mungu hana mwana na Wakristo wanasema Mungu ako na mwana. Watakao kuja pamoja, hiyo ibada itakuwa ya kweli kweli? Haiwezi. Kwa sababu gani?
Haiwezekani.
Kuna mmoja anakataa Mungu hana mwana na mwingine anasema Mungu ako na mwana. Na katika makanisa haya ya siku hizi unapata mtu anaanza kuomba si pararara na mwandishi wa Biblia Paulo anasema, unaposoma Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 13, anasema unapoomba ama unapohutubu, mtu kama hatasikia hiyo sauti na hiyo maneno unanena, hatafaidika, atakuona kama mjinga, na hiyo ambayo umefanya ama umehutubu aelewe.
Ndivyo
Na mtu akinena kwa lugha ni lazima akuwe na mfasiri ili yule mtu mwingine anufaike. Isikuwe ni mtu unaongea peke yako alafu unahitaji mtu aonge asema amina. Hiyo ni upuzi. Hata Biblia inasema huyo mtu atakuwa na mjinga.
Kabisa, mwalimu wangu.
Na usome hiyo. Ninapoenda kumaliza, nialike mwalimu mwingine na yeye atupee fundisho ili tuone Mungu anahitaji tujue nini.
Naam, Wakorintho wa kwanza 14
14 kuanzia mstari wa 10.
mstari wa 10 nasema hivi, mwalimu wangu: yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana.
Na iseme Tunapoishi dunia, sauti ni mingi, lugha ni mingi. Kuna Wajaluo, Wakikuyu, Waluhya, lugha ni mingi. Mimi nikisema Kikisii, kama mwingine asikii, hiyo itaonekana kama ni upuzi.
Kabisa.
Biblia inasema
Inasema hivi: basi nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye,
Kabisa
naye anenaye atakuwa mjinga kwangu.
kabisa.
Vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama, takeni kwamba zaidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa.
Yes, yes.
Kwa sababu hiyo, anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri.
Sasa hapo Biblia imetuambia anenaye kwa lugha, katika hii malugha zinaoongewa katika makanisa ya siku hizi, anasema lipo. Sasa unashindwa hii ni lugha gani? Ukimuuliza hii lugha atakwambia ni lugha ya malaika. Malaika hawana lugha kama hiyo. Lakini
Anasema hawezi kuelezea
tumeambiwa mtu akianza kunena kwa lugha ni lazima mfasiri awepo, na kama hata kuwepo, unaposoma 30 hapo hapo inatuambia na nyamaze.
kabisa.
Soma nimalizie hapo.
30 inasema hivi, mwalimu wangu: lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno, yule wa kwanza na anyamaze.
Kabisa.
Kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe.
Sasa lazima mtu akinena kwa lugha lazima kila mtu aelewe, Na afaidike, si wewe mwenyewe ufaidike ukiwa na hiyo lugha ya kunena parapara bubububu sukari kali katwa moto. Sasa hiyo ni lugha ambayo haieleweki, haiko katika dunia hii, na lugha ambayo inaeleweka ni lugha ya Biblia, na Yesu mwenyewe anatuambia tuende kwake tujifundishe, na hivyo na wakaribisheni katika uwanja tujifundishe katika Biblia na neno la ukweli. Mwalimu, karibu.
Kweli kweli mwalimu, asante sana.
Tunashukuru kwa sababu ya mwalimu ambaye ametangulia na ameweza kuweka somo, na kama somo hilo basi uko na swali, tunawaalikeni mpate.